Wanafunzi wanaopaswa kujiunga na darasa la nne chini ya mtaala mpya wa 2-6-3-3-3 watarejelea mtaala wa awali wa 8-4-4 ifikiapo Januari mwaka ujao. Haya ni kulingana na Waziri Amina Mohammed ambaye aliambia kamati ya Senate kwamba hajaridhishwa na jinsi utekelezaji wa mtaala huo mpya unavyoendeshwa. Mwanahabari wetu Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Utekelezaji wa mtaala mpya ulioanza mwaka huu unaonekana kuyumbayumba na kutoa ishara kubwa ya kutofaulu. Hii ni baada ya kauli ya waziri wa elimu Amina Mohamed na katibu katika wizara hiyo Daktari Belio Kipsang waliofika mbele ya kamati ya elimu ya seneti kuelezea hatua zilizopigwa hadi sasa.
We must have a conference with all the stakeholders, right, where we can all agree on a timetable of rollout, right, because we want to make sure that everything is in place, that enough teachers are trained, that the infrastructure is in place, yeah, and that we actually have programs for the in-house, in-service training of teachers going forward.
Kuvunjika kwa kimya cha wawili hao sasa kunajibu baadhi ya maswali ya wazazi na wanafunzi. Amina anasema wizara yake haijaridhishwa na jinsi mambo yalivyo kwa sasa, hasa baada ya uchunguzi na utafiti wa kina uliodokeza kwamba itachukua muda kabla ya wanafunzi kuendelea mbele katika darasa la nne. Mtaala mpya wa 2-6-3-3-3 ulilenga kuchukua nafasi ya ule wa 8-4-4, na hatua ya hii leo ya waziri Amina Mohamed kudokeza kwamba mtaala huo hautafuatiliwa ifikapo Januari, pengine ikithibitisha kauli za wadau katika sekta ya elimu, miongoni mwao wachapishaji ambao walilalamika kwamba kutekelezwa kwa mtaala huo kulikuwa kumeharakishwa.
Shows I took my ID.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.